Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Rayvanny Chui, Vanny Boy huyu bana. Moja ya video ambayo ameshare na sisi na sisi tukaamua tushare na nyie. Ameamua kuachana ukweli, ameamua kuzungumza ukweli, ameamua kuambia ukweli Haji Sunday Manara na Rushaynah, ameamua kuambia ukweli Diamond Platnumz na Zuchu, ameamua kuambia ukweli Harmonize na Kajala Masanja, watu ambao wanachukulia mapenzi kama ni kitu cha kawaida sana, wanachukulia mapenzi yani ni jambo fulani dogo, lakini mapenzi yanaumiza jamani, mapenzi yanaua. Moja ya video hiyo ambayo Rayvanny bana ameamua kushare na sisi na sisi tumeamua kushare na nyie ni video akiwachana ukweli kuhusiana na mapenzi yao, kuhusu mapenzi yao yalivyoenda. Video hii bana imezungumziwa na watu wengi kinomanoma, akiwa anafanya freestyle yake jukwaani na kuzungumza kile kilicho moyoni mwake, na watu wakampigia yowe la kutosha. Yani shangwe zilikuwa nyingi kinoma noma. Hebu tuende tukamsikilize Rayvanny bana na video yake hii ambayo ameamua kuachana ukweli watu hao ambao nimekutajia hapo chini. Tukirejea tutasoma komenti za wadau wamezungumzia nini moja ya video hii, na wewe nakusihi ukimaliza kutazama video hii uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Video yenyewe ni hii hapa.
Unajua mapenzi sio swala la masiara, au kafikiri ni rahisi kama kuwasha sigara. Unaweza mkapendana mkaachana kama Kajala. Na mademu hawachagui wenye rasta la vipara, walioregerege ama walio imara. Tena wanawake siwatishe kwa mikwara. Kama unabisha kaulize kilichomkuta Manara. We ni zawadi, eti machoni pepese wapi mikipofu kwako, penzi limetara, oh, napepewa harufu ya ona mapenzi sialete uninja, unaweza jidai mjanja mwisho kawa mjinga. Haijalishi unatoka Moshi au Mafinga, uliza kilichowakuta Zuchu na Simba.
Nadhani umetazama moja ya video hiyo bana, Rayvanny akiwa anawaimbia huku anawachana, huku ukweli huwa ni mchungu, lakini ukweli unauma, lakini ni mtamu. Moja ya video hiyo ambayo tumeitazama hapo ni ya Rayvanny, lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuizungumzia video hiyo. Kila mmoja akiandika komenti yake, na nakusihi uandike komenti yako na sisi tutapita nayo kama tunavyopita nazo hizi zingine. Huyu hapa yeye alikuja akaandika komenti yake akasema hivi, Rayvanny ni mtu mbadi sana jamani, anajua sana huyu dogo, lakini fundi sana huyu dogo. Akaweka emoji za kunyosha mikono, nimecheka hapo kwa Manara. Akaweka emoji za kumcheka, na hiyo ni kweli jamani, lakini Mola, dogo anajua sana. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka akasema hasira za mechi za jana tazihamishia kwa Mbeya Boy. Lakini huyo aliyosema kwa kweli akaweka emoji za kucheka, usikute ni mke wa mtu jamani. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi, kana wachana mdogo mdogo haka ka jamaa jamani, akaweka emoji za kucheka, watakoma tu mwaka huu ni wao, Rayvanny waambie ukweli. Lakini huyu anachokitaka atakipata suni, akaweka emoji za kucheka, alijajua tu hilo jamani, akaweka emoji za makopakopa. Lakini anapenda sana kuwachokonoa wenzake, lakini yeye hajioni, akaweka emoji za kushangaa. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka akasema nimependa hiyo japo mimi sio shabiki wa Rayvanny, ila hapo kwenye masiala nimekubali. Akaweka emoji za kucheka, wanawake sio watu wazuri kabisa jamani, lakini mbona anaongea badala ya kuimba jamani. Lakini hapa Ili limbwa linajua sana isee, akaweka emoji za kucheka. Huyu msenge anajua sana jamani, akaweka emoji za fire. Mnyakyusa moja wa makonde 10, akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini Vanny Boy kiboko yao. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu hajui kuimba live performance, huwa anaimba hivyo hivyo, yani hana kitu, yani huyu Mnyakyusa mshamba sana huyu. Lakini mpenzi wako anachepuka, njoo DM do tangazo hilo. Lakini hapana saizi hamna msanii anaimba kama anajifunza mziki huyu. Lakini mi nampenda tu RAYVANNY, hana shida, lakini freestyle za uongo bwana huyu. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema, yani nilikuwa namuona mwamba kumbe, akaweka emoji za kulia, akaweka emoji za kunyosha mikono. Haiwezekani amchokoze paka konde huyu jamani, mchokozi sana. Lakini huyu hapa ashaanza talabu tayari. Huyu hapa alikuja akasema nani nimpe tangazo hili sio kwa namaanisha nini. Lakini huyu hapa alikuja na sura lake zito, umemuingiza HARMONIZE, subiri aamke, aamke Maimboso mbwa wewe, jibu moja tu utaposti Insta story mpaka waseme basi. Huwa unamwanza hivi hivi, akianza kukujibu unajifanya Snoop Dogg. Lakini huyu hapa alikuja goja amke Snoop Dogg, lakini huyu naye hana mashairi kabisa, pumbavu zake mbwa huyu. Lakini mpenzi wako anachepuka leo, tangazo hili linarudiwa tena. Chefu mbona yeye kaachwa na Paula, lakini fundi RAYVANNY huyu. Lakini sema Vani hawezi trendi bila kumdiss Konde Boy. Mziki mgumu sana kwa huyu kijana. Lakini kukaribishwa kwa mapikipiki kukaribishwa kwa mapikipiki kuimba kama hivi mimi nisingeweza. Fundi wa freestyle mchokozi, mchokozi sana huyu jamaa huyu dogo, atakufa vibaya. Ananunua ugomvi ambao sio wake. Dogo anataka vita eh? He. Huyu hapa aliweka emoji za makopakopa. Huyu alisema dogo huyu mshamba sana, huyu kijana hana adabu kwa mama mkwe wake jamani. Lakini muhuni kachafua hali ya hewa, lakini ya kwake yanamshinda, ya wenzake atayaweza wapi jamani? Ya kwake mwenyewe tu yanamshinda, ya wengine utayaweza wapi Vanny Boy? Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa cha kupatia habari. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.